Viongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Mombasa wameunga mkono kinara wao Raila Odinga, wakisema ni sharti familia za waliopoteza maisha kupewa fidia kabla ya mazungumzo. Wakizungumza katika shule ya msingi ya Mwangala huko Likoni, viongozi hao wamemkosoa Rais Ruto kwa kuhusiana na uteuzi wa mawaziri 11, wakisema kuwa hukuzingatia sura ya kitaifa. Francis Mtalaki sasa anaarifu.
Wakiongea katika shule ya msingi ya Mwangala, eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, viongozi hao wamemuunga mkono kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, wakisema ni sharti familia zilizopoteza wapendwa wao katika maandamano kulipwa fidia kabla ya mazungumzo.
Hata wakati wa rijimu ya nyuma watu walivyokuwa wananyanyaswa na mambo mengi, alikuwa anasimama na wananchi na anasimama kidete. Kwa hivyo viongozi kama wale ambao ni viongozi wakakamavu,
Tumeona rais ameweza kuchagua wale mawaziri 11, lakini tukiangalia tumesikia pale rais akisema kutakuwa na serikali ambayo italeta watu wote pamoja, lakini wale mawaziri 11 sijaona hata mtu mmoja kutoka Coast. Nyinyi mumeona kuna mtu kutoka Coast kweli? Sasa hapo kweli kuna kuleta watu pamoja hapo? Hakuna, si ndio? Tunamwambia rais, tunakuomba kama vile ulivyoongea, umesema utaleta watu pamoja, ulete watu pamoja. Sisi kama watu wa Coast pia tunataka kuona mmoja wetu pale, ama wawili ama watatu wako pale ndani, si ndio? Ama mnasemaje? Na tukiangalia, si hapa pia tuko na kijana wetu ambaye ni Hassan Ali Joho, si anatosha huyo? Ana tajriba ya kuwa ama hana? Yatosha ama hatoshi? Miaka 10 alivyokuwa hapa Mombasa, si mumeona yale amewaletea mazuri hapa?
Kwa hivyo sisi kama watu wa pwani ni lazima tupiganie haki yetu, haki zetu za mashamba tuzipiganie, kwa sababu hivi sasa ndio wakati wa watu kwenda kwenye mazungumzo. Na nakubaliana na yale maazimio tulisema juzi kule kwa ODM kwamba watu wazungumze zile tabu ambazo tuko nazo katika Kenya, tuweze kuzizungumza na kuweza kuzitatua, kwa sababu bila ya kutatua matatizo haya, matatizo yataendelea yakirudi kila mwaka.
Aidha, wamemkosoa Rais William Ruto kuhusu uteuzi wa awamu ya kwanza ya baraza la mawaziri, wakisema linakosa sura ya taifa. Sasa wanamtaka Rais Ruto kuhakikisha kuwa Pwani imetengewa nafasi katika awamu iliyosalia.
Tumeona rais ameweza kuchagua wale mawaziri 11, lakini tukiangalia tumesikia pale rais akisema kutakuwa na serikali ambayo italeta watu wote pamoja, lakini wale mawaziri 11 sijaona hata mtu mmoja kutoka Coast. Tunamwambia rais, tunakuomba kama vile ulivyoongea, umesema utaleta watu pamoja, ulete watu pamoja. Sisi kama watu wa Coast pia tunataka kuona mmoja wetu pale, ama wawili ama watatu wako pale ndani.
watu wazungumze, na watu wakiwa wamezungumza, kama kuna ugavi wa vyeo, lazima watu wa Mombasa tuwe mstari wa mbele, kwa sababu sisi watu wa Mombasa tumepigana sana, tumekuwa kidete sana, hata katika ODM, katika Azimio. Kwa hivyo sisi lazima watu wa Mombasa tuweze kufikiriwa.
Waliyasema haya katika hafla ya kutoa chakula kwa familia zisizojiweza. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.